Wakati mvua kubwa zikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, leo limetokea tukio la mtu mmoja kufariki dunia na mwingine kuokolewa na wananchi katika kata ya Ayamamii, wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Na hii ni baada ya kusombwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa kunyesha siku ya leo. Baadhi ya mashuhuda wanasema kifo cha mtu huyu inayodaiwa kuwa ni mkazi wa Sanu na mwenyeji wa Singida kimesababishwa na ubishi wake yeye mwenyewe wa kutokusikiliza ushauri wa wananchi. Hawa ni baadhi ya mashuhuda wanasema.
Naitwa Philbert Obote, naishi mtaa wa Hayahaya. Mmoja aliweza kuokolewa, lakini wa pili aliweza kupoteza maisha. Tokea kwamba huyo wa kwanza alikatiza kwenye maji kwa ujasiri, ndo maji yakambeba. Alisema kwamba yeye ana uwezo wa kuvuka, na yeye Yesu aliweza kuvuka juu ya maji, na yeye ana uwezo wa kuvuka, yeye ni Musa. Tukamshauri kwamba si ni kubaya usiweze kuvuka, akasema hapana, mimi niacheni, mimi na akili zangu timamu, acheni mimi nivuke. Jibu kumuokoa, lakini maji yakawa mengi, na tukaona kwa uwezo wa yeye alivyokuwa anabebwa moja kwa moja tukamfuatilia. Mwisho wa siku tukashindwa kumuokoa kutokana na maji yalikuwa mengi maji, lakini kufika huko chini kuna maeneo ambayo kulikuwa ni tambarare, akazuiliwa zuiliwa ndo akazuiliwa na tope na visiki, akabaki hapo hivyo. Baada ya hapo tukaona kwamba hawezi afurukuti tena, akaona ameshapoteza maisha. Yule wa kwanza ambaye hakufariki, yule ambaye bado yupo hai, yule yani ilikuwa bahati mbaya tu na akaokolewa hapo hivyo, akaendelea na maisha yake mengine. Lakini huyu mwingine ambaye ampoteza maisha, huyu ndo aligoma kusikia ushauri wa wananchi. Yule kwa mtaani kwetu huku sisi hatumjui vizuri, lakini ni watu wachache wanamfahamu, lakini kwa sisi maeneo hayo tumfahamu, lakini inafahamika kwamba ni anakaa mtaa wa pili sana huko. Ilinyesha nadhani hii ni kama mara ya pili. Siku ya kwanza ilinyesha nahisi kama siku tatu zilizopita, ila ilikuwa ni usiku. Kwenye mashamba ambayo yapo bondeni ilileta maafa, lakini kwa upande wa wananchi haikuleta maafa, ni watu wachache tu, ni bodaboda zao kuchukuliwa na maji, lakini haikuenda mbali. Mimi nawashauri wa wananchi wenzangu wachukue tahadhari endapo hali kama hii itajitokeza, wawe na moyo wa subira na pia wasiwe na ule ujasiri wa kupitiliza na kufanya jambo ambalo litaathiri au kuchukua uhai wake. Upande wangu ningeishauri serikali kwamba ichimbe mitaro ambayo ni mikubwa, pia itengeneze daraja ambalo ni kubwa, kwa sababu mitaro ukianza kuichimba kwa upande, yani kwa tuseme kwamba makazi ya wananchi hatua kama zisizopungua 10 upande huu na upande wa pili, na daraja liwe pana kidogo, maafa hayo, na kwa upande wangu mimi nahisi maafa hayo yatapungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa jina naitwa Suzana, ama kwa jina la najulikana sana naitwa Mama Chama. Nakaa mtaa wa Hayahaya, kata ya Mami. Kuna tukio la mvua alafu na mafuriko, yaani muda saa 8 hivi mvua ilianza kunyesha, lakini ilikuwa sio mvua kubwa kivile, ila inaonekana mvua imenyesha kule mlimani, kwa hiyo yakaja mafuriko kutoka mlimani. Huyo mtu kwanza, huyo aliyeokolewa ni maji yalimchukua, yalimtoa huko juu, yakamleta mpaka hapo kwenye daraja hapo, ile daraja hapa, yakamzamisha chini, akaibuka hivi juu, akaenda mpaka huko chini, huko chini chini huko, mpaka ndio huyo aliokolewa wa kwanza huyo. Kwa hiyo wa kwanza alipofika kule chini kwenye miti kule, akakutana na mti ndo akashika mti. Aliyefariki anaonekana ni alitoka kibarua sijui shambani huko juu. Kwa hiyo alivyokuwa anavuka hapo hapo barabarani, maji alikuwa amejaa hapo barabarani hapo. Kwa hiyo akawa anaenda kufika pale darajani, akawa anataka kuvuka hivi, watu wakamzuia kwamba usivuke usivuke, wakamzuia. Akaja tena paka huko akazunguka hapo tena hapo daraja hilo hapo, ndo daraja ndogo hapo. Yeye aliambiwa asivuke na wananchi. Yeye akusikiliza. Kwa hiyo akavuka kwa hapo akiwa na jembe mkononi. Akawa anasema mimi navuka bana, mimi ni mwanaume napita. Kwa hiyo watu wakawa wanamwangalia anavuka na anatembea anatembea mpaka pale darajani. Mimi kama mwananchi nilikuwa natoa ushauri kwa wananchi wenzangu Tuwe makini, tuwe angalifu, tukiona kitu kama hichi, kama mafuriko hivi, yaani tuwe makini kwa kweli.
Mimi naitwa Witness Luciani, ni mtendaji wa kata ya Ayamami. Na alizungumzia kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu tumempoteza ndugu yetu mmoja, na tukio hili limetokea leo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya alasiri. Mimi nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu na mwenyekiti kwamba mtendaji, tunaomba uwahi huku mara moja, kuna watu wawili wanasombwa na maji. Kwa hiyo nikafanya haraka, nikachukua usafiri nikawahi kufika eneo la tukio. Bahati nzuri sana nikakuta jeshi la polisi wameshafika na watu wote wawili wameokolewa. Mtu mmoja ambaye ni wa mtaa wa Hayahaya wa kata ya Ayamami ameokolewa, amenusurika na kifo, lakini pia kuna mwananchi mmoja ambaye mpaka sasa hatujajua ni wa wapi. Inasemekana ni Mnyiramba, alikuja huku kufanya kibarua cha kulima, ndo amepoteza maisha. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha sana kwa kweli. Kwanza majira ya, haikuwa mvua kubwa sana, lakini ilianza majira ya mchana, haikunyesha kwa muda mrefu. Inavyoonekana ni mvua ilionyesha huko miji ya huko mbele, sijui Tlawi na huko kuendelea. Kwa hiyo maji yale yamekuja kwa wingi huku kwetu, na tukio limetokea eneo la daraja la mbunge wa zamani anaitwa Marmo, ambaye ni mpakani mwa kata ya Sanu na Ayamami. Sawa, taarifa za awali zinasema ni kwamba tu walikuwa wanajaribu kuvuka mto, lakini nafikiri kwa uelewa wao waliona maji sio mengi. Kwa hiyo katika kujaribu kuvuka ndipo wakasombwa na maji, lakini ule mwingine alijinusuru kwa kushika tawi la mti, ndipo wananchi wakaenda pale wakamsaidia, lakini huyu mwingine haikuwa rahisi. Mimi natoa wito au rai kwa wananchi au ushauri kwamba kipindi hiki cha mvua ni kipindi cha hatari sana, kama tunavyoona kwamba matukio ya maafa yanatokea kila mahali. Tahadhari ni muhimu sana, na wasihi wananchi wenzangu tuchukue tahadhari. Unapopita katika mkondo wa maji au darajani au mtoni usivuke. Yaani bora ubaki ambako unatoka kuliko kuvuka ukaja ukasombwa na maji. Kwa hiyo wito wangu ni huo, tuchukue tahadhari. Lakini pia kwenye makorongo na kwenye mito tusivuke kama tunaona maji ni mengi, yaani tusipime maji.
Hii ni Come TV Matukio.